Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika magazeti ya leo Aprili 3 mwaka 2018, tupate kutazama yaliyoandikwa katika vichwa vya habari vya mbele katika magazeti ya leo kutoka nchini Tanzania. Mimi naitwa Dismas Hillary. Tunaanza na gazeti la Uwazi limeandika mauaji ya waume kuua wake zao wapendwa, ripoti inatisha, sababu 7 zaanikwa, viongozi wa dini watoa matamko. Habari hipo katika ukurasa wa mbele gazeti la Uwazi. Lakini habari nyingine inasomeka Pasaka, Lulu akina Mbowe watikisa Segerea. Habari pia inasomeka katika gazeti la Uwazi leo Jumanne. Tugeukia kunako kurasa wa nyuma gazeti la Uwazi limeandika aibu nzito, mke wa mtu adaiwa kuruhusiwa kuzaa nje ya ndoa, afanya kweli, mume wake amgeuka, afanya maamuzi magumu, familia yaingilia kati. Habari inasomeka hivyo katika gazeti la Uwazi. Bosi wa guest matatani, kifo cha mfanyabiashara. Habari pia utaisoma katika gazeti la Uwazi katika ukurasa wa mbele kabisa. Na mtuliache gazeti la Uwazi, tutazame sasa gazeti la Kiu limeandika vilio, majonzi, huzuni, Pasaka, Panyarodi wa nguruma tena, mwingine atolewa roho na wasiojulikana. Habari zote zipo katika ukurasa wa pili na watatu. Lakini Daktari Lissu hawezi kukwepa magongo, habari inasomeka hivyo. Pesa za Diamond za wagawa mabosi wa Al Jazeera katika ukurasa wa 11. Habari tutakuwa unaisoma katika gazeti hili la Kiu. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Kiu limeandika inatisha, shehe aibuka na kusema unatakiwa uwe na roho ya paka kutangaza ndoa kwa mastaa kama hawa. Lakini habari nyingine inasomeka pia DNA ya washtua wanawake walioitwa na Makonda. Habari inasomeka katika gazeti la Kiu katika ukurasa wa nyuma kabisa. Na mtuliache gazeti la Kiu, tugeukia kunako gazeti la Mwananchi limeandika JPM atoa msimamo mkali, asema serikali ipo haijalala na kwamba simba aliyelala asisogelewe na kuchezewa mkia. Ni wakati akiweka jiwe la msingi la ujenzi wa mfumo wa rada za kuongoza ndege, apokea ndege mpya ya tatu. Habari pia ipo katika gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele. Winnie Mandela afariki dunia, habari pia ipo hii katika gazeti hili. Lakini miezi mitatu ya mjadala bunge la bajeti Dodoma, ukurasa wa 5 katika gazeti la Mwananchi. Siku 7 za Mbowe na wenzake watano kulala mahabusu, habari pia ipo katika ukurasa wa 6 gazeti la Mwananchi. Lakini tuzo za SZIFF zilivyosimamisha nchi kwa saa 5, habari zipo katika ukurasa wa 22 gazeti la Mwananchi. Tugeukie sasa katika upande wa gazeti la Mwananchi michezo limeandika Simba kwa Njombe, akili Yanga. Habari nyingine inasomeka hapa, uraia wa Mtanzania wazua balaa madola. Habari pia hiyo ipo katika gazeti la Mwananchi michezo. Kutolewa Yanga, Simba, Azam, mwanzo mpya kombe la FA. Habari pia ipo hiyo katika gazeti hili la Mwananchi michezo. Katika gazeti la Nipashe limeandika Magufuli ashangaa maaskofu, auliza mbona waraka kutoka Kibiti wakiuawa. Endelea ukurasa wa pili ukisoma habari hiyo. Simulizi ya saa chache kabla ya Mtanzania kuuawa. Habari pia ipo katika ukurasa wa 3 gazeti la Nipashe. Habari nyingine inasomeka bunge bajeti kuanza bila Ndugai na Mbowe. Habari ipo katika ukurasa wa 3 katika gazeti la Nipashe pia. Mufti aitaka BAKWATA ibadilike. Habari utaisoma katika ukurasa wa 22. Chereko Bombardier ya tatu ikiwa siri. Habari pia inasomeka katika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Tugeukia sasa katika upande wa michezo, katika gazeti la Nipashe limeandika Yanga yaiamsha Simba Njombe, makocha watambiana Mkude akirejea. Habari pia inasomeka katika gazeti la Nipashe. Aubameyang sababu za kukwepa hat-trick hizi hapa. Habari pia ipo hiyo katika gazeti la Nipashe. Spurs yasotea ushindi wa Chelsea miaka 28. Habari pia ukipata gazeti hili utaisoma katika ukurasa wa nyuma kabisa katika upande wa michezo. Gazeti la Mtanzania limeandika JPM usione Simba kalala ukamchezea, haoji kwa nini hakukuwa na waraka wakati wa mauaji ya Kibiti. Habari inasomeka hivyo katika gazeti hili la Mtanzania. Winnie Mandela afariki dunia. Habari ipo katika ukurasa wa 19 katika gazeti la Mtanzania. Maandamano kutikisa ukuta Mirerani. Habari pia utaisoma hiyo katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Mtanzania. Hatima ya kina Mbowe kujulikana leo. Habari inasomeka hivyo pia. Lakini katika upande wa Mtanzania michezo limeandika wamejileta wenyewe, Simba wasema pointi 3 lazima, Njombe mji wadai imetosha kukaa mkiani. Gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele limeandika waraka wa maaskofu ni shida, Rais Magufuli awajibu kiaina, haoji alikokuwa wakati wa mauaji ya Kibiti, Akizindua mtambo wa kuongoza ndege apokea Bombardier iliyozuiliwa Canada. Habari ipo katika ukurasa wa 4 na wa 5 katika gazeti la Tanzania Daima. Ulimwengu wamlilia Mama Winnie Mandela ambaye alizaliwa mwaka 1936 mpaka mwaka 2018 ambapo amefariki. Lowassa ateta na kina Mbowe Segerea, hatima ya zamana yao kujulikana leo. Habari ipo katika ukurasa wa 3 gazeti ya Tanzania Daima. Lakini habari nyingine inasomeka Lissu andaa ujumbe kwa TLS. Habari pia ipo hiyo katika gazeti la Tanzania Daima. Hoja ya Hussein Bashe njia panda, habari utaisoma katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Tanzania Daima. Katika gazeti la Habari Leo limeandika JPM, serikali haijalala na kamwe haitalala. Habari ipo katika ukurasa wa pili. Bombardier ya tatu ya tua da, habari utaisoma pia katika gazeti hili la Habari Leo. Tanzania yafuta ushuru wa mchele Rwanda na Uganda. Habari pia hiyo ipo katika gazeti la Habari Leo. Winnie Mandela afariki dunia, CCM yaomboleza katika ukurasa wa 3. Habari utaisoma katika gazeti la Habari Leo. Katika upande wa michezo katika gazeti la Habari Leo limeandika Simba mbele kwa mbele, Yanga waelekeza nguvu ligi kuu. Lakini habari nyingine inasomeka hapa, Rwanda ibana Kenya under 20, Liverpool amtia hofu Guardiola katika ukurasa 28. Habari hiyo utakuwa unaisoma. Lakini Bari apewa tuzo iliyotukuka madola. Habari pia ipo katika gazeti hili la Habari Leo michezo. Tugeukia sasa gazeti la Uhuru limeandika JPM wa Tanzania tembeeni kifua mbele, asema serikali haijalala haitalala, apokea Bombardier ya tatu DQ D8Q 400. Habari inasomeka hivyo. Bunge kuanza leo, maswali 515 kuulizwa. Habari ipo katika ukurasa wa 6 katika gazeti hili la Uhuru. Na katika upande wa Uhuru michezo limeandika Simba na Yanga pata shika. Pogba anasema sina tatizo na Mourinho. Habari inasomeka hivyo katika gazeti la Uhuru michezo. Mnyama atua kwa kishindo Njombe. Habari pia hii ipo katika gazeti la Uhuru. Hatima ya Masogange kujulikana leo. Habari pia utaisoma katika gazeti la Uhuru michezo. Naam, na sasa tugeukie kunako magazeti ya michezo pekee. Tunaanza na gazeti la Bingwa limeandika Okwi karudi, kazi ipo Njombe leo, awashangaza Simba kuwahi kurejea, aunganishe moja kwa moja Njombe. Ali Bushiri atamba kwa tibulia Simba, habari inasomeka hivyo pia. Ajib Daudi wa Mponzo Lwandamina aambiwa amejitakia kutolewa kombe la shirikisho la Azam. Jangwani wahamishia hasira zao zote VPL, habari pia hiyo ipo katika gazeti la Bingwa. Wema na Gabo noma sana, habari inasomeka hivyo pia. Azam yajitosa kwa Mo Banka, habari pia hiyo inasomeka katika gazeti la Bingwa. Ndemla wapa Yanga maneno matamu, habari utaisoma katika gazeti la Bingwa leo Jumanne. Katika upande wa bingwa kimataifa watachonga tu, hali ya wapige kijembe wakosoaji wake. Jose Mourinho atangaza vita nafasi ya pili EPL. Tumalizie na gazeti la Mwanaspoti limeandika Simba hii mnaumia mapema tu, Boko Okwi fulu mzuka. Lakini habari nyingine inasemeka utata wa uraia wa mtikisa Mbongo Madola katika ukurasa wa pili. Gazeti la Mwanaspoti limeandika nyota Yanga wapishana na mamilioni katika ukurasa wa pili. Habari hii utakuwa unaisoma. Lakini habari nyingine ni Pogba aeleza ishu yake na Mourinho aweka mtego. Habari pia ipo katika gazeti la Mwanaspoti. Tugeukie sasa katika upande wa michezo kimataifa. Gazeti la Mwanaspoti limeandika Mo Mane ghafla tu Pep Guardiola kaanza kuingiwa hofu. Habari hiyo inasomeka katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini katika tetesi za mastaa majuu, kocha Jurgen Klopp bado apambana na Iker Casillas. Habari pia unaisoma katika gazeti la Mwanaspoti leo Jumanne. Na mtazamaji wa Kidani Stars, mimi nikushukuru kwa kuwa nami katika magazeti ya leo Aprili 3 mwaka 2018. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari zote kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa. Hii ni Kidani Stars. Hii ni Kidani.